Hii ni filamu ambayo inamzungumzia dada mmoja ambaye aliwahi kuolewa na mtu aliyetamani pesa zake. Baadaye taarifa zikatoka kuwa yule mtu alifariki. Watu wote wakawa wanaamini dada yule amemuua mume wake. Mwisho yule mwanaume akawa amerejea tena. Unadhani nini kilichojificha hapa mtu wangu? Twende pamoja tukatazame tambala hili. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare na kusubscribe kwa filamu bora kabisa. Sini yetu ya kwanza inamuonyesha udada hapa amelala. Anaitwa Mary. Alikuwa anaweweseka vibaya sana. Kuna ndoto kila mara huwa inamwijia hii. Sasa aliposhtuka tu akaenda kujitazama kwenye kioo, alikuwa na kovu kwenye mgongo wake na mbiwa. Kovu hili lilisababishwa na ajali aliyowahi kuipata yeye pamoja na mume wake, mwanamume ambaye tayari kwa sasa inaaminika ni marehemu. Sasa kutokana na matukio ambayo alifanyiwa na mwanaume wake, amejikuta akiongea na watu vibaya unaambiwa. Leo alipofika ofisini akamuulizia sekretari wake ambaye anaitwa Joyce kama ametangaza nafasi ya kazi kwa ajili ya kuchukua nafasi yake atakapoenda kujifungua, lakini bidada akamwambia kuwa hajafanya hivyo kwa sababu kuna kaka yake anaweza kuifanya hiyo kazi vizuri tu. Bibi akaagiza mchizi aje kufanya kazi hapa. Huyu mchizi hapa ni kaka yake Joyce, anaitwa Toby. Alipopewa taarifa za kwenda kufanya kazi kwa Mary, alimind kinoma yani. Unanipenda kweli wewe? Si ndio uliniambia kuwa alimuua mume wake huyu na wanaume wote wanaomzunguka huwa wanakufa, sio wewe? Kwa hiyo unataka na mimi niende nikafe, si ndio? Analipa vizuri, sio kila siku nakaa tu ndani. Mchizi kazi yake kubwa ni kubeti yani. Joyce alimbembeleza sana mchizi aende akafanye kazi, kwani alimaliza chuo na ufaulu mzuri sana. Mwisho mchizi akawa amekubali kwenda kufanya kazi kwa Mary. Kweli bana, mchizi akafika ofisini asubuhi sana, akawasilisha vyeti vyake pale na nini, akaulizwa mshahara wake kama aliambiwa na nini pale. Mwisho akaelekezwa aweke sawa ratiba ya leo. Mchizi alishangaa kinoma, ndo amepata kazi ama? Joyce alipopewa hizi taarifa alicheka kinoma yani. Mchizi alikuwa anamuogopa kinoma bosi wako na mbio, na akaona kazi itakuwa ni ngumu sana pale, japo dada mtu alikuwa anampa moyo tu pale. Sasa leo ofisini kuna hawa washikaji wawili hapa wanamjadili kinoma bosi wao kuhusu kifo cha mume wake, wakiamini kuwa yeye ndiye amemuua mume wake. Kwa hiyo alimuuaje sasa? Nasikia mchizi alikuwa anataka kumpa taraka, lakini mwanamke alikataa kata kata yani. Kwa hiyo akaamua kumuua kwa ajali ya gari tu, kwa sababu mwanamke ndio alikuwa anaendesha ile gari. Yule ni shetani nakwambia. Kumbe wakati anazungumza haya alikuwa anawasikia bana. Mnajua mengi sana kuhusu mimi, si ndio? Nimewafukuza kazi. Hiyo ndio dawa ya wapiga umbea kazini unaambiwa. Bibi akasepa hapa. Bibi aliporejea ofisini tena, Toby akamwambia kuwa hapaswi kufukuza sana watu, kwani itakuwa ngumu sana kupata watu ambao wataziba hizo nafasi. Bibi akataka kumfukuza hadi yeye unaambiwa. Jifunze mipaka wewe. Nikihitaji maoni yako nitakwambia. Mchizi akarudi nyumbani analalamika kinoma kuhusu kilichotokea ofisini leo. Lakini Joyce akawa anamtetea bosi wake tu pale. Anafukuza tu watu. Si kwa sababu alikuwa anapiga umbea. Si angewauliza sasa. Awaulize nini? Joyce akamtuliza tu pale mchizi. Leo wanatoka ofisini, madam akamwomba mchizi kama vipi amwendeshe. Alishangaa kinoma yani, maana sio kawaida kabisa unaambiwa. Sasa ananifanya mimi dereva wake, si ndio? Wakati anatoka site pia mchizi akaomba kama vipi aendeshe gari tena. Lakini madam akasita pale, lakini mwisho akakubali kumpa mchizi aendeshe tena gari. Bibi alipofika ndani akawakuta hao wazee hapa. Mnajua ningewaitia polisi kwa kuvunja na kuingia ndani kwangu. Huyu mama hapa anadai bibi alimuua mtoto wao na kuchukua mali zake zote. Sasa hapa amekuja kudai kama vipi wapewe mali za mtoto wao. Tokeni nje ya nyumba yangu sasa hivi. Usiongee hivyo na mke wangu wewe. Baada ya yale yote uliyoyafanya, bado una nguvu ya kuongea? Kama mnahisi nilimuua mtoto wenu, leteni ushahidi hapa ili twende mahakamani. Hivyo ndivyo wote wenye elimu wanafanya. Mzee ikabidi apunguze sauti pale, akaanza kuomba kidogo kidogo. Akasukumwa akaangukia kulu na mbio. Hata uwe na utajiri kiasi gani, hautainunua amani ya moyo nakwambia. Kisha wazee wakawa wamesepa pale. Bibi akabaki na Toby pale, akamwasha kofi la maana yani. Kisha akamwonya aache kuingilia mambo ambayo hayamuhusu kwa namna yoyote ile. Nimelelewa vizuri tu, ndio maana sijafanya kitu yani. Unataka kunipiga? Wewe ni mjinga. Nimeacha kazi kwenye kampuni yako kuanzia leo. Mchizi akawa amesepa pale. Jesse alipopata hizi taarifa zilimuumiza kishenzi yani. Umeacha kazi sasa ndio nini sasa? Nitaendelea na kazi yangu ya kubeti tu. Ungevumilia. Hujasikia kuwa alinipiga? Hata kama maskini ana chaguo. Mchizi hataki kabisa unyongo na mbiwa. Jesse akasema kuwa amefanya kazi kwa miezi 5 na madam, lakini hajawahi kugombana naye kabisa kwa sababu alikuwa anajua mipaka yake. Lakini mchizi hakutaka kabisa unyongo na mbiwa. Bibi akamwambia Msela kuwa daktari amemwambia anaweza kujifungua kwa operation, kwa hiyo itahitajika pesa nyingi sana yani. Hivyo akamtaka mchizi kama vipi arudi kazini tena. Sasa upande wa pili huku bibi akawa anapata msosi, ghafla akaanza kukohoa hadi damu yani. Hali ikazidi kuwa mbaya kwako unaambiwa. Bahati nzuri rafiki yake akawa ameingia hapa, akamchukua na kumpeleka hospitali unaambiwa. Kumbe kwenye kile chakula ilikuwa imewekwa sumu na wale wazee unaambiwa. Rafiki yake alilalamika kinoma yani. Inawezekana vipi watu wanahangaika kuwekea sumu wewe? Nikifa watapumzika. Bidada akamwambia kuwa anapaswa Waache kabisa ile tabia yake, kwani wanaweza kumuua siku moja. Bibi akamtaka waache watu waongee tu wanavyojua, kwa sababu hawezi kuwazuia na asiwasikilize kabisa. Sasa leo Toby akawa amekuja kumtafuta Mary ili kama vipi arudishwe kazini, lakini akaambiwa kuwa Madam Mary amelazwa hospitali. Ikabidi mchizi asepe tu kwenda kumtazama. Mchizi akaja mpela mpela hadi nyumbani kwa Mary, unaambiwa. Akakutana na rafiki yake hapa. Wewe ni nani? Mimi ni msaidizi wake wa kazi. Na wewe ni nani? Ni rafiki yake tu. Nimefurahi kukujua. Toby akatoa mkono wake pale, lakini bibie hakupokea kabisa. Mchizi akamwambia bibie kuwa aliacha kazi pale, hivyo amekuja kuongea naye kama vipi arudishwe kazini, lakini bidada akamtaka asepe pale. Toby alibembeleza sana pale, unaambiwa. Mwisho bibie akawa amesepa. Bibie wakati anakula akaletewa taarifa kuwa kuna mtu alikuja kumtafuta nyumbani kwake na jina lake ni Toby. Amesema ulimpiga kofi akaacha kazi. Ni kweli kabisa. Ameomba msamaha. Bibie akamwambia kuwa hata kama ameomba msamaha, maana yeye ndiye aliacha kazi, hawezi kufanya kazi na mtu wa namna hiyo. Mchizi alipofika nyumbani akamwambia dada yake kuwa hajaonana kabisa na Mary kwa sababu amelazwa hospitali. Joyce alishangaa kinoma yani. Toby akamwambia Joyce kuwa alikutana na rafiki yake na hajui shida ni nini. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Hata sijui. Bibi akamwambia mchizi kuwa anapaswa kuwa anaenda pale mara kwa mara. Kweli bana, mchizi akawa anakuja kila mara hapa kumsubiri madam kwa nje. Leo alimsubiri sana hadi akamuona hapa. Akasalimiana naye pale lakini hakujibiwa, unaambiwa. Akamfuata na kushika mkoba wake pale. Madam akageuka na kumpiga kofi mchizi. Wewe ni kichaa eh? Mchizi akang'ang'ania mkoba hadi arudishwe kazini, unaambiwa. Mwisho madam akaamua kumrudisha tu kazini mchizi. Mchizi akaja ofisini leo akamtaka madam kama vipi apate muda wa kupumzika kwa sababu alikuwa anaumwa sana. Mary aliishia kumtazama tu mchizi pale. Kisha akamuulizia lini Mary anatarajia kujifungua. Mchizi akamwambia kuwa imebaki kama miezi miwili hivi. Kisha mchizi akawa amesepa. Mchizi alipotoka nje alishangaa kinoma yani. Bibi ameanza kujali. Du, ni kali ya mwaka hii. Siku nyingine tena ya kazi, mchizi akaamua kumsifia madam amependeza sana. Madam akamwangalia tu kisha akawa amesepa. Alipofika ofisini, yale maneno ya Toby yakawa yanamgonga kwenye moyo na mbiwa. Tabasamu likaanza kuja usoni mwako na mbiwa. Ni noma sana hii. Mchizi baada ya kazi akaja tena ofisini kwa Mary hapa. Akamuuliza kama kuna kitu anahitaji amsaidie pale, lakini bibi akasema kuwa hakuna kitu ambacho anapaswa amsaidie kwa sasa. Kisha mchizi akawa amesepa. Muda kidogo madamu akokota simu ya mteja hapa. Alikuwa anadai kuwa amepoteza baadhi ya nyaraka zake, lakini madamu akamwambia sijali, atamsaidia kuangalia kwenye makabrasha yao. Bibi alipofika nyumbani akampigia PA wake kumuulizia faili za Mr. Musa kama anazo, lakini mchizi alikuwa ashafuta kwa sababu alimwagiza asifuta akishazituma. Mara madam akaona mlango wake uko wazi, hata simu akasahau kabisa kuikata. Mchizi akawa anasikilizia tu pale. Madam akaangalia pale akakuta pako wazi. Nani atakuwa amefungua sasa? Wakati namba za kufungulia hapa anazo yeye tu. Cha kushangaza alipoingia ndani hakuona kitu yani. Mara akaingia huyu mchizi hapa na kula shiga zake tu naambiwa. Huyu mchizi hapa anaitwa Jeremy. Mary alishangaa kinoma kumuona Jeremy hapa, kwani ilishathibitishwa kuwa ameshakufa kwa ajali ya gari kitambo sana, na huyu ndiye alikuwa mume wako naambiwa. Mchizi akamwambia amemiss sana ndio maana amekuja hapa. Bibi akamtaka aondoke nyumbani kwake, la sivyo ataita maskari. Lakini mchizi wala hatakuwa anatishika yani. Mchizi kaomba sana msamaha kwa kila ambacho aliwahi kumtendea bibie, lakini Mary hakutaka kabisa yani, akamfukuza humu ndani. Yote hayo Toby alikuwa anasikia kwenye simu naambiwa. Mchizi akasema amerudi kwa sababu hapendi kabisa kusikia watu wakisema alimuua. Mchizi akamtaka bibie warudiane pale na nini, lakini bibie hakutaka kabisa. Kwa hiyo unajua kuwa wazazi wako walikuja hapa kunisema na kuniwekea sumu, si ndio? Mchizi akasema kuwa hayo hayajui kabisa, lakini kumbe hata wazazi wa mchizi wanajua mtoto wao yupo hai. Wakati mchizi anaomba msamaha, Toby alikuwa anasikia kila kitu yani, lakini bibie hakutaka kabisa kumsamehe mchizi. Mwisho mchizi akawa amesepa pale. Toby aliposikia yale makelele ikabidi asepe kwenda kwa bibie. Toby alipofika hapa, bibie akajifanya yupo sawa tu naambiwa, na hakuna kitu ambacho kimetokea kwake. Kwa nini uko hapa? Unajua kujifanyisha sana. Kivipi? Nimesikia kila kitu. Mchizi akamwambia kuwa kama vipi awaambie watu wajue kilichotokea. Nimwambie nani wakati wanajua kila kitu bila kusikiliza upande mwingine wa hadithi? Mary akamtaka mchizi asepe tu hapa, lakini Toby akagoma haondoki hapa. Sasa Mary muda wa kulala ulipofika, ikabidi akachukua blanketi kisha akampa mchizi ajifunike usiku wa leo. Sasa bibie ikabidi ampe mkanda mzima wa kila ambacho kilitokea pale. Wakiwa wameoana, Jeremy alikuwa anadai akabidhiwe pesa zote na mali zote yani, lakini bibie hakutaka kabisa unaambiwa. Hivyo siku moja Jeremy akamteka bibie na kumweka kwenye gari ili akamuue mbali huko, lakini bahati mbaya gari ilipata ajali njiani, hivyo ikaaminika kuwa mchizi ameshakufa tayari na yeye akawa amepona, akabaki na kovu kwenye mgongo Wake. Mchizi akampa pole tu pale. Upande wa pili huku Jeremy alikuwa anasikia kila kitu naambiwa, kwa sababu aliacha kifaa maalum cha kunasa sauti sebleni kwa Mary. Sasa ile kumekucha, Mary akashtuliwa na kelele huko chini, ikabidi achukue silaha yake ya kujihami akatazame nini shida. Alipofika tu hapa akamkuta Toby amemaliza kuandaa chakula cha asubuhi. Sijakwambia ufanye hivi, acha unachofanya na usepe. Bibi akaenda zake juu. Ile bibi amemaliza kujiandaa akakuta ujumbe wake hapa, ukimtaka aache ukorofi, kwani kuna mtu anamjali sana. Bibi ikabidi aketi aanze kuitwanga ile chai. Alikipenda sana kile chakula unaambiwa. Joyce alipopata taarifa alishangaa kinoma yani. Ukimwona ex wake ni mpole mno, huwezi hata kudhania yani. Joyce akamtaka kaka yake asiwe karibu kabisa na Mary. Mchizi wala hakuelewa kitu naambiwa. Taarifa zilipomfikia rafiki yake hapa, naye alilaumu sana yani. Akamtaka kama vipi abadili vitasa vya nyumba nzima yani. Bibi akasema kuwa akipata muda atafanya hivyo yani. Upande wa pili huku Toby akiwa anajiandaa kwenda kazini, Joyce akaja kumwambia kuwa amepata ndoto kuwa Toby ameuawa. Nimesali sana kuhusu hilo, hakuna kitu ambacho kitatokea. Kisha akamtaka mchizi awe makini sana yani. Mchizi akasisitiza kuwa hakuna kitu ambacho kitamtokea mpaka sasa. Ukimtazama Joyce na mimba yake hii inaweza kuwa miezi mingapi yani? Wale wataalamu wa hizi kazi naomba mtuambie hapa. Mary leo amekuja ofisini akiwa na furaha kinoma yani. Bibi akamshukuru mchizi kwa breakfast nzito aliyomtengenezea, kisha akaomba msamaha kwa namna ambavyo alimuongelesha mchizi, lakini jamaa hakujali kabisa unaambiwa. Upande wa pili huku dada yake Toby ametekwa na Jeremy hapa. Hakuna namna tena, ikabidi asepe naye tu. Sasa mchana wa leo mchizi kamletea chakula bibie. Bibie alishangaa kinoma yani, kwani kuna tatizo? Toby akamwambia kuwa ameamua tu amletee chakula kwa sababu amekaa muda mrefu sana hajala. Mwisho bibie akamtaka aache kabisa kuonyesha kumjalijali yani, akamfukuza pale ofisini. Licha ya kuwa alikikataa kile chakula, bibie kuacha kukila yani. Alipokionja tu akapigwa na kitu kizito moyoni unaambiwa. Ni matabasamu tu akaanza kutoka pale unaambiwa. Sasa ile Mary na Toby wanafika nyumbani wakamkuta Jeremy hapa. Mary akutoka kabisa mazoea nao unaambiwa. Lakini mchizi alikuwa anadai amekuja kumsalimia tu. Toby akawa ameingilia pale na nini, akaambiwa kuwa kaa mbali kabisa na mambo ambayo hayakuhusu wewe. Mchizi akamwambia kama akifanya chochote kwa huyu mwanamke basi atamfanya kitu kibaya yani. Nilienda nyumbani kwako leo nikamkuta Joyce dada yako ni mjamzito. Zile taarifa zikampiga usoni ndugu Toby. Mchizi akasepa kwa ushindi mkubwa unaambiwa. Ikabidi wakamtafute Joyce nyumbani. Walimtafuta sana hapa ndani unaambiwa, lakini Joyce hakuwa hapa ndani. Mwisho akawa ameingia, akawaambia kuwa mchizi anaofuatilia sana yani. Kila mmoja atakayeingia kwenye njia zake basi atamfanya kitu kibaya unaambiwa. Toby akamwagiza Mary kama vipi ampeleke dada yake sehemu salama yani, halafu yeye atabaki kupambana na Jeremy. Toby akiwa anapiga story hapa na Mary akaona kifaa cha mawasiliano kiko hapa, ndio akashtuka sasa, kumbe mchizi anawasikia kila kitu eh. Akakichukua kile kifaa kisha akakivunja vunja. Mary amechanganyikiwa kinoma yani. Baada ya taarifa ya maskari kumwambia kuwa hawawezi kumkamata mchizi bila uthibitisho, ikabidi Toby afanye kila namna ili apate uthibitisho. Usiku bibia usingizi ukawa upande kabisa yani, muda wote anazunguka zunguka tu. Ikabidi ashuke chini akalala na Toby unaambiwa, kwa sababu eti anahisi kuna mtu chumbani kwake. Toby naye hata ajiongeze unaambiwa. Muda kidogo kapita, mchizi akamwaga bibie kuwa anaenda kuchukua baadhi ya vitu vyake geto. Mary akamwambia tu kuwa asichelewe kurudi. Toby alipofika tu, Jeremy naye akawa ameingia na bastola yake. Ikabidi Toby awashe simu yake aanze kurekodi pale, maana kitakachozungumzwa hapa kitatumika kama ushahidi. Kwa nini unafanya yote haya? Kuna maisha nataka kuyaishi na mtu wa kunipa hayo maisha ni Mary peke yake na utajiri wake. Toby akaona panapoelekea sasa sio kuzuri yani, akamwasha na teke la goti unaambiwa. Mchizi akaenda chini pale. Toby akachukua ushahidi wake pale kisha akasepa. Toby alipofika hapa akamwambia bibie kuwa ana ushahidi sasa hivi wanaweza kuwapigia maaskari pale, kisha wakakubaliana kwenda polisi. Ile wanasepa tu, mchizi akawa ametia timu hapa, hatoki mtu hapa. Jeremy akamwasha Toby risasi ya mbavu pale. Kumbe mambo yapo serious kweli. Ghafla naye akawashwa risasi moja mbavu pale. Imetoka wapi? Walikuwa ni maaskari tayari wamefika eneo la tukio unaambiwa. Sasa baada ya muda kupita, daktari akamwambia Mary kuwa mchizi anaendelea vizuri na walifanikiwa kuitoa risasi sehemu ya jeraha lake na atakuwa sawa muda si mrefu yani. Baada ya kutoka hospitali, Mary alimshukuru sana Toby kwa kuwa mkarimu yani, na akamwambia kuwa mwanamke atakayemuoa basi atafaidika na vingi sana. Muda ukawa umepita bana. Leo Mary akamuuliza Toby kuwa kwa nini kaamua kumsaidia. Kwa sababu niliuona uzuri wako licha ya ule ukorofi wako. Hili likamchapa usoni ndugu Mary, akanyanyuka na kumtandika busu zito na mbewa. Wewe Mary, huyo bado ni mgonjwa bana, usimfanyie hivyo. Bibi akasema kuwa alijua maisha yake yameisha kwenye mapenzi hadi pale ambapo mchizi alipoamua kujitokeza tena na akamwahidi atamlinda kwa gharama yoyote ile. Na hiyo ndio ikawa sini yetu ya mwisho kabisa ya tambala letu inaitwa Forced Love. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa ya filamu zetu ambazo tutachapisha hapa ZURIO TV. Mimi naitwa RIO.